Kwa mara ya kwanza kabisa KAJALA anaonekana anaisapoti nyimbo ya MTAJE bana.
Yeah, na ni nyimbo ambayo imekaa muda mrefu, lakini tumeona sasa KAJALA ameamua kuja kivingine, na hii labda huenda ikawa imechagizwa na ule msamaha ambao HARMONIZE aliweza kuomba siku ya jana.
Ndio. Sawa sawa. Ebana, tunajua kabisa kwamba nyimbo ya MTAJE ambayo ilitoka kwenye album ya High School ya mtu mzima HARMONIZE ambayo ilitoka Novemba mwaka 2021 ni moja kati ya ngoma ambayo aliimba rasmi kwa ajili ya mwanadada KAJALA, lakini moja kati ya kitu ambacho kimewashangaza wengi ni kuonekana KAJALA mapema hii leo ambayo ni April, I mean Mei ya mwaka 2022 ndo anakuja kureact kuhusiana na hii ngoma. Anaonesha mapenzi juu ya hii ngoma sasa.
Hii yote labda mara ya kwanza hakuwa anamuelewa HARMONIZE kile ambacho alikuwa anataka kukimaanisha, na kwamba huenda labda sasa hivi sasa ameanza kuelewa ambacho HARMONIZE anataka, kwa sababu tumeona juhudi, tumeona nguvu, tumeona ya ni kwa hiyo
Ndio. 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 Ambazo zimeweza kutumika kwa ajili ya kuweza kulirudisha penzi upya liwe kama zamani. Ndio.
vyote hivyo huenda alikuwa hajagundua thamani yake hapo mwanzo, mpaka hapo jana sasa, baada ya HARMONIZE mwenyewe kujitokeza front na kuweza kusema kwamba anaomba samahani, lakini pia anatoa zawadi, ila si kwa ajili ya kama kumnunua, bali ni kujutia kile kitu ambacho alikuwa amekifanya.
Ndio. Watu yeah, ambacho kiliweza kufanyika na anaamua kukifanya hadharani kwa sababu makosa yake pia yaliweza kwenda public ambayo aliyafanya yeye.
Ya ndiyo. Kwa hiyo hivi ni moja kati ya vitu ambavyo huenda labda vimemotivate mwanadada KAJALA na kuamua sasa kuanza kurudi katika kila kimoja kimoja ambacho HARMONIZE ameweza kukifanya kwa ajili yake. Kwa hiyo this time tunaona kwamba ameweza kurudi katika ule wimbo ambao HARMONIZE aliweza kumwimbia wa MTAJE.
Ndio. Wimbo wa MTAJE moja kati ya ngoma kali kabisa.
Ya, moja kati ya ngoma ambayo ni kweli ilikuwa ni pendwa na iliweza kusumbua sana katika kwenye platforms mbalimbali za muziki.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba HARMONIZE kila kitu ambacho alikuwa amekifanya, muda aliokuwa ameuwekeza nguvu, vinaanza kuzaa matunda, kwa sababu si jambo dogo kuona mtu ambaye unaendelea kumpigania, mtu ambaye unaendelea kumlilia ili aweze kurudi kwenye himaya yako, sasa anaanza kuelewa taratibu kile ambacho wewe unakuwa unakitaka.
Ndio. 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 Hii ni moja kati ya kitu ambacho huenda pengine kinaweza kutoa funzo pia kwa vijana wengi, most especially ambao wapo kwenye mahusiano au wanaanza kuwa kwenye mahusiano, kutokana kwamba ni moja kati ya kitu ambacho kina funzo kubwa.
Moja kati ya vitu ambavyo kweli vimeleta mafunzo kwenye jamii, lakini sio tu kwenye jamii, kwa vijana pia, lakini hata wasanii wenzake tumeona wamekuwa wakimsupport.
Ndio. Ndio.
Nje na wasanii, lakini pia watu maarufu mbalimbali wameendelea kumsupport. Lakini kitu cha kufurahisha zaidi ni pale ambapo mashabiki wake na HARMONIZE wameweza kuwa pamoja naye katika hili swala.
Ndio. Ndio.
Wameendelea kupigana na kutaka mwanadada KAJALA aweze kurudi, japokuwa tunafahamu kwamba mwanadada KAJALA aliweza kumblock HARMONIZE, lakini ujumbe zake zote nadhani anazipata kupitia mashabiki zake.
Ndio, ndio.
Maana wengi wakiona kitu ambacho kimefanywa na HARMONIZE kuhusiana na KAJALA, wanaenda direct katika Instagram page ya mwanadada KAJALA na kumfikishia ujumbe.
Ndio. Ndio.
Na tumeona baada ya kuposti yale magari, japokuwa yanaendelea kusambaa kwenye mitandao na tunafikiri kwamba mwanadada ameshakutana nayo na ameweza kuyaona, lakini hawezi kuyaona kupitia kwa HARMONIZE kwa sababu tayari alishamtia block kama ambavyo tunajua.
Ndio. Bana.
Kwa hiyo nguvu ya mashabiki wa HARMONIZE pia inaendelea kumsupport na kumpa backup ya kuendelea kupambania kile ambacho HARMONIZE anaamini ni sahihi kabisa.
Da. Ni sahihi kwa upande wake.
Yeah.
Sasa kabla sijaweza kwenda mbali kwenye hichi ambacho kimeweza kuhappen, kutokana kwamba mwanadada KAJALA anatumia mistari tena ya MTAJE kuweza kuwauliza mashabiki wake sasa kupitia katika Insta story kwamba vipi sizeeki, na tunajua kwamba HARMONIZE aliweza kutaja, baadaye tutawachambulia mistari ya kwenye wimbo.
Ndio.
Hii pengine mashabiki wameipokeaje?
Moja kati ya vitu ambavyo kiukweli vimeweza kufurahisha mashabiki ni kuona mwanadada KAJALA akiwa ameposti kipande cha video, lakini pia akisindikiza na caption ya kuuliza kwamba sizeeki kweli.
Ndio, ndio. Ndio. Kwamba sizeeki. Ya.
Kwa hiyo hiki kitu kimewapa morali mashabiki, na wengi wametokeza na kumjibu bila oga oga, wakimwambia ndicho alichokiimba HARMONIZE ni sahihi kabisa, mwanadada uzeeki, lakini pia ni mtu ambaye kiukweli umri umeenda, lakini bado upo katika charts ambazo zinamsumbua mpaka leo HARMONIZE.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mashabiki tunaweza kusema kwamba wamefurahi na wamependezwa na hichi kitu ambacho KAJALA amekifanya kwa ajili ya HARMONIZE.
Ndio, ndio. Sawa. Hii nimependa sana hiyo point. Sasa kikubwa tuchambue kidogo, tumchambulie mtazamaji wetu hii mistari ambayo inapatikana katika wimbo huu.
Ndio.
Pengine huenda kuna kitu ambacho KAJALA pia mwenyewe anakimaanisha kwa hicho ambacho amekifanya. Anakuambia ana kasura ka upole, miaka nenda rudi azeeki, tena ni mtu wa gym gym, shepo ndo linanipa wazimu zimu. Ana kasura ka upole KAJALA.
Harmonize alikuwa anajaribu kuelezea ule undani wa mwanadada KAJALA.
Ndio sura yake nini, alivyo mpole mpole na vitu fulani kama hizo.
Kuna ya ndio. Unaweza ukirudi nyuma kidogo utakumbuka kwamba Harmonize aliweza kuhojiwa siku moja, akawa anaulizwa unajisikiaje mtu wa kujibu.
Ndio.
Yeye mwenyewe Harmonize aliweza kufunguka na kusema kwamba anajua kwamba tabia ya mwanadada KAJALA ni tabia ambayo ni ya upole na sio mtu wa kuongea ongea.
Sio mtu wa kuongea ongea sana eh.
Akaendelea kusema kwamba ni mtu ambaye kwanza anamheshimu, lakini pia kama angeamua kuongea huenda hata ingemharibia career yake ya muziki, kwa sababu anajua kile kitu alichokifanya kwa KAJALA labda hakikuwa kitu kizuri.
Ndio. Na kilikuwa kimpendezi pia Mwenyezi Mungu eh.
Ya, lakini KAJALA, Harmonize mwenyewe anathibitisha kwamba KAJALA aliamua kuchagua kukaa kimya kwa sababu kama angeweza kusema yale ambayo yaliweza kutokea, yale ambayo yaliweza kuwagombanisha, huenda labda ingemharibia career yake ya muziki, lakini kwa sababu alikuwa na mapenzi ya dhati hakuweza kusema yale mambo hadharani na akaamua kuchagua kukaa kimya.
Yeah. Ndio. Ndio. Yeah. Kukaa kimya kimya na wenyewe nasema ni jibu eh.
Kwa hiyo moja kati ya mistari hiyo inatufunza ambao Harmonize ameweza kusema na sura ya upole.
Ndio. Imeweza kujidhihirisha sasa hivi.
Ya, imeweza kujidhihirisha kupitia hicho kitu ambacho Harmonize mwenyewe aliweza kukielezea.
Ni kweli. Miaka nenda rudi azeeki. KAJALA tunajua kwamba amezaliwa mwaka 1980 kama sijakosea. Kwa hiyo mpaka sasa mwana takriban kama miaka 40 hivi, 42 fulani, kama ni 82 nahisi.
Yeah.
Miaka kama 40 hivi, lakini ukimuona utadhani ni binti wa miaka kama 18 hivi.
Kabisa.
Lakini anakuambia kwamba ni mtu wa gym. Tunajua KAJALA tu ambavyo anakuwa anaonekana kwenda gym mazoezini kama Harmonize.
Sana. Ya, moja ya mazoezi yamekuwa ni kama part ya maisha yake kwa sasa, na mtu ndo ni mtu ambaye anaendelea ku maintain ile shape, lakini pia mwili wake usiendelee kunenepa sana.
Ndio.
Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo kwanza vinamvutia Harmonize, ukizingatia kwamba Harmonize naye ni mtu wa mazoezi kama ambavyo tumekuwa tukimuona.
Ndio.
Kwa hiyo anaona kabisa kwamba kama kapo hii itarudi, huenda wakafanya vitu vikubwa zaidi na wakaweza kuvumbua vitu vingi vingi vingine.
Sawa, anakwambia shape ndo linanipa wazimzimu na tattoo ni mchole, ila ndo ile gym imeweza kutengeneza sasa shape eh.
Yeah.
Alafu anakwambia tattoo, tunakumbuka alishawahi kuchora tattoo ya KAJALA na akaifuta. Anasema ila ndo hivyo tena apendeki. Ama kweli mapenzi hayana mwalimu, wengine hata kunioni. Of course ni kweli. Kwa sababu unajua kuna watu wengi wanamtaka Harmonize lakini hawezi kumpata eh.
Wengi wanamtaka ndio, na hiki kimejidhihirisha hata jana baada ya kuposti zile zawadi ambazo walikuwa anahitaji ya tuliweza kuona comments za mashabiki wengi wakiwa wanasema sasa kwamba hajaona mwanamke mwingine tofauti na KAJALA.
Amemwandalia KAJALA eh. Zile comment za mashabiki eh.
Wengi wakiwa wanalilia nafasi na kusema sisi tupo tayari.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba wengi wanamtaka Harmonize, lakini pia tukumbuke kwamba kila ndege hutua kwenye mti aupendao. Kwa hiyo huu muda ni wa KAJALA na Harmonize tunajua ameshatua kwa KAJALA.
Sawa.
Kwa hiyo cha msingi ni tuendelee kuwaombea na ili penzi hatimaye liweze kurudi tena kama ambavyo lilikuwa hapo awali.
Sawa, anaendelea kusema kwamba alianza kumuona mapema enzi za mabanda ya sinema. Tunajua KAJALA ameanza kuigiza zamani na vitu fulani kaa hizo. Baadaye hivi tutamletea mtazamaji wetu stories zote zile ambazo zinaendelea ku happen. Mwishoni mwa video hii usisahau kutokea maoni yako kwa comment section, kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa mmoja kati ya ambao mmeweza kutishia kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utayaona maandishi ya video bado ni mekundu, utabonyeza tabadilika rangi kutoka kwa red mpaka kutoka KRS. Eh bana, mimi naitwa Elvis.
Mimi naitwa Bello.
Tuna sign out.